Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Siniaje we mpenzi mtazamaji wa Binatv, imekuwa blessing sana kukutana na watu ambao kwenye mtandao wa TikTok ukiwazungumzia wanafanya makubwa sana. Sister ni msemaji wa series ya Dunia anaitwa Sofia. Sofia, mambo vipi?
Poa, habari?
Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera, una nilikuwa nakuonaga kule TikTok, unajua labda filter na nini.
Asante.
Kumbe ni uhalisia.
Wanyakyusa. Yeah.
Unyakyusa mwingi. Pia uwaga unaigiza kama sikosei.
Yeah. Yeah, siwaka naingiza.
Sasa kama wewe ni msemaji wa series ya Dunia na unaigiza, wewe uko karibu na Baba Asma na kiuhalisia bila kupepesa, Baba Asma na kwenye industry ya movie anafanya vizuri. Kwa nini hajakuona?
Sasa mimi nikiigiza dunia, nani ataisemea dunia?
Unaweza kuwa unaigiza huko unaisemea.
Ah, no. Nitakosa muda kiukweli. Yaani hii kazi yangu ambayo naifanya, unajua kuandaa content ya kuzungumzia episode lazima uiangalie, utulie, ujue hapa nazungumzia kipande gani ambacho kitaenda sana. Kwa hiyo mimi nafasi yangu usemaje, ah, I'm good.
Kwenye namna kwenye kuandaa content hizo kuna namna inakulipa, kuna mtu mwingine anataka kujua
Inalipa, inategemea unafanya nini. Kwa sababu mwingine ndo anaingia anachambana. Ukiwa mtu kila siku unachambana, huwezi ukapata matangazo, watu wakakusema wakuamini kwamba huyu nimpe tangazo langu atalifanya kweli. Na kitu kingine unazingatia usmati wa akaunti yako. Unaposti nini, unazungumzia vitu gani, lugha gani ambazo unazizungumzia mara kwa mara. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nazingatia sana kwenye lugha zangu jinsi ya kuzungumza, ndio maana nasema inanilipa kwa sababu napata matangazo. Yeah.
Na pesa inaingia kabisa.
Pesa inaingia.
Kwa Sofia, mtu ambaye hakujui kabla ya series ya Dunia, Sofia ni nani sasa?
Kwanza Sofia ni mtumishi.
Mwimbaji.
Mwimbaji wa gospel pia, yeah, ili wajue mambo ya mtandaoni yao tunazungumza ni kwa sababu ya tunajitafuta.
Yes.
Lakini Sofia pia ni mwimbaji wa gospel na nyimbo zake ziko YouTube pia.
Pia unachaga ngoma na ziko na video kabisa.
Yeah. Zina video karibia 4 sasa hivi.
Na hiyo ni Wanyakyusa wengi pia ni waimbaji. Ni kwa sababu nasikia huko kuna makanisa sana au hii inachochewa na nini?
Tumebarikiwa kwa kweli. Yaani Mnyakyusa sisi Mbeya makanisa ni mengi sana. Na mtoto ambaye amezaliwa Mbeya, amekulia Mbeya, lazima ataanza kwenye mazingira ya dini mpaka anakuwa mkubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo unakuta tu yani ni automatic inakuja kwamba mimi bwana mimi naimba. Yeah.
Kwa sababu ukiamka kanisani, ukienda kanisani.
Hata hao kina Rayvanny unaona wanaimba Wanyakyusa hao. Hao tunapa muda mfupi tu. Hao ni wa huko kwenye gospel.
Unarudi kanisani. Kabisa. Na Eliud pia ni mtu ambaye anawakilisha huko kwenu na anafanya vizuri sana. Kwenye ndoa yake sikukuona.
Eliud, bahati mbaya sana sina ukaribu naye. Hiyo ndo bahati mbaya kwa sababu mpaka umeenda kwenye harusi ya mtu ina maana kuna namna mna contact hivyo hivyo.
Yes, na ukaribu.
Kwa hiyo mimi sina ukaribu naye, lakini ningepata hiyo nafasi, ningefurahia sana.
Kabisa. Nini ulipenda kwenye ndoa yake baada ya, kwa sababu kuna video zilitoka na nini? Kipi kilikufurahisha?
Kila kitu kwanza tuna mke mzuri. Ya, yani hilo tu bwana.
Mke mnaye Masai hivi kama sikosei.
Nafikiri atakuwa yaani tuna mke mzuri kwanza hicho sana, yani ametupa hivyo.
Anajua kuwaheshimisha.
Kwa hiyo tuna mke mzuri, lakini pia kwenye sherehe yake ilikuwa vizuri, watu walipendeza, the way colors zimepangiliwa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa ni kizuri.
Kabisa. Ramata pia ni Mnyakyusa, lakini amekuwa akiwashika kina Isalito, kina nani. Pia pale bado nafasi haujaona ya kuonyesha talent yako, kwa sababu ana uwezo. Hujawahi kumDM na kutaka kufanya naye chochote, hata familia kukwambia, na unaona wadogo zako wazuri kabisa, kukwambia dada kapambanie kule, kwa sababu uwezo unao, una confidence ya kuzungumza, muonekano upo, shida kwa
Nishai kufanya kazi na Lamata, unajua.
ilikuwa ya
Yaani nilikuwa kembamba kadogo, kipindi hicho kwa Nisha.
zamani. Nisha.
Nakumbuka Nisha yule dada?
Nisha yesi alipoteleaga wapi?
Ya, yupo anafanya nani vitu vingine. Kwa hiyo Nisha ile movie ya Hakuna Matata, Mtaa kwa Mtaa,
Matata. Zote alikuwa anaziandika Lamata.
Lamata alikuwa na director. Nishai kufanya kazi naye. Kwa hiyo na wish
Kwa ukaribu ulikuwepo kipindi cha Lamata baada hajawa huyu sasa.
alikuwa tayari na jina tayari, lakini sasa si unajua huwezi ukaa una ataniona mara ya pili ataniita.
Hapana, wewe na ajui, unajua na mambo mengi. Unabidi umapproach. Kwani kuna shida ukimapproach wewe?
Sijapata nafasi, lakini nikipata nitazungumza naye.
Ila ni mtu unawishi pia kufanya naye kazi.
Kwa sababu yuko vizuri. Yeah, Lamata anakupa nafasi. Mimi kipindi kile nilikuwa sina hata confidence. Ananiambia jiamini wewe. Nikimwona huko pembeni Emedi, kipindi hicho mzee Majuto pembeni, yani nakuwa na hofu, lakini tulifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi naambia Lamata kwamba mimi nipo na ma confidence kama ya kutosha.
Ya kutosha. Akiona hii akupe kazi.
Anipe kazi.
Kwa Lamata Jua Kali, yupi ambaye unasema anakufurahisha, ni actor bora kwa sasa hivi?
Jua Kali. Kuna huyu nani huyu? Mandevu huyu nani? Jina lake sasa.
Lakini ni mtu ambaye anakukosha.
Nikosha, alafu kuna huyu Mnyakyusa nani huyu? Bwana, kuna huyu Mnyakyusa huyu nani anaitwa huyu? Alikuwa Quick.
Na Kwiki pia anakuja.
Quick Laka, yeah, napenda.
Wamemhamisha kwenye muziki kabisa.
Anajua. Unajua sisi tuna vipaji Mnyakyusa eh?
Talent zimezaliwa Unyakyusa.
Sisi yani Mnyakyusa kitu ambacho hawezi akakifanya. Sijui nini jamani.
Asante sana, mimi nimefurahi tuzungumzie. Pia unafanya biashara.
Yeah, na biashara.
Biashara ya
Nauza nguo.
nguo.
Nguo za mtumba, yes, nafungua balos.
Pia nasikia ni kazi ambayo inawalipa sana, na kuna wafanyabiashara wenzako wa dada wana mafanikio makubwa, wanamiliki lenji, wengine wanauza vipodozi, wengine wanauza nini. Ni kweli biashara kwa wadada zinalipa kiasi hicho?
Au kwanza watu wache kwanza. Yaani wasituchanganye, wasitushauri wanatuchanganya. Kwa sababu unajua sasa hivi mitandao watu wameshaona ni sehemu ambayo naweza nikamkomoa mtu fulani. Yaani mimi nionyeshe watu wangu kwamba mimi namiliki maisha fulani. Wakati behind haupo hivyo. Na ni kitu kibaya sana. Yaani wadada wengi wa mjini sasa hivi wana fake maisha.
Kweli.
Wewe usiniambie kwamba mimi mke asubuhi eti nilikuwa nauza nini, nimefungua sijui kitu gani, sio kweli jamani. Tuseme tu kweli. Ndio maana kipindi kile Gigi ashai kuongea, watu walisema sana, lakini Gigi alikuwa anaongea ukweli. Haiwezekani. Yaani kuna namna sawa unaweza ukafanikiwa, lakini sio kwa namna hiyo ambayo wanatuonyesha. Watu wache.
Sio kwa mafanikio makubwa kiasi hicho.
Watu wache kwanza. Yaani kuna biashara.
Siku mbili tatu lenji, siku mbili tatu kafungua duka Mwanza, Morogoro, Dodoma.
Naweza ikawa na biashara kweli. Biashara ni nyingi. Mbali na biashara ambayo tunaiona, kuna biashara nyuma.
Wanatufichaga hiyo biashara nyingi.
Kila kitu ni biashara. Yaani inategemea tu wewe unalipia kodi nini ile ambayo inaonekana.
Umesikia hiyo kodi? Eh? Kila kitu ni nini?
Ni biashara. Sema tu yaani ile ambayo inaonekana ndo unalipia kodi TRA.
Lakini kuna nyingine hazionekani.
Lakini una behind ambayo wewe hiyo mapato unakula mwenyewe, unajua unavyofanya.
Na mambo yanaenda kabisa.
Yanaenda.
Na lakini kuna ambao naamini kwamba kuna wadada ambao wamefanikiwa kwa nguvu zao wenyewe, au kila mdada ambaye anafanikiwa huwaga kuna nguvu ya mwanaume nyuma yake.
Nguvu ya mwanaume kwenye maisha, kwenye mafanikio ya mdada sio dhambi. Unaelewa? Na wewe yani tu ile ukija mbele yetu usituweke kama vile wewe ndo umefanikiwa mwenyewe. Yani kuna mmoja ashai kuambiwa kwamba oh, hii nyumba nimejenga mwenyewe.
Yes, hiyo pia ya nyumba yes, ilifanya baadaye ndo zikaja kutoka kwamba kuna mwanaume alimjengea sehemu.
Unakumbuka sema tu ukweli kama useme yani behind kuwa mkweli, behind yuko mtu fulani, wewe jiachie tu, kwani unafungwa? Yani alafu ukijenga nyumba kupitia hizo pia unakuwa na akili kwamba bwana huyu kapewa hela lakini kafanya kitu cha maana.
Kwa sababu kuna wengi wanapata hela wanakula kwa bata.
Wanakula kwa bata nini na nini. Kwa hiyo wawe free tu. Yeah, wasitudanganye.
So kitu ambacho kinakuumiza wewe ni kuona wewe mwenyewe unafanya hizo biashara lakini huna mafanikio hayo.
Mwiyo bwana wananichanganya bwana.
Ndio wakati wanakuvuruga.
Wananichanganya sana. Wananivuruga. Yaani mpaka unafikiria hivi huyu mtu huyu sio nimpige na mawe.
Anatuonaje? Yupi kati ya watu ambao waliwahi kuja wakasema wamefanikiwa kwa biashara yao na akakukwaza kwa alichokizungumza ni star yupi?
Hapo sasa nikasema
Hapana, sio kwa ubaya.
no, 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 no.
Ambaye unaamini kabisa hii sio biashara yake, kuna namna lakini katupiga huko.
Hebu nikae kimya kidogo. Kidogo hapa kole, kidogo lini? Lakini wanaonekana. Ya, wanaonekana kabisa kwamba huyu bwana anatupiga hii fix inaitwa hii.
Kabisa. Nataka tuzungumzie mahusiano. Wewe ni mwanamke, lakini imeonekana siku za hivi karibuni kwamba wanawake ndo wanateseka sana kwenye mahusiano. Yupo dada alikuwa na trend sana, anaimba wimbo machozi hayo mengi, lakini BinaTv tulifanya naye story ambayo imeenda viral sana, watu wamezungumza mengi, na kwenye comment nyingi watu wanamwonea huruma. Nataka uniambie experience yako kwenye mahusiano. Ni kweli wadada ndo mnatokea kuumizwa sana?
Ni kwa sababu pia naomba nijibu hili.
Mm,
Wadada sisi bwana, tukipenda tunakuwa tumependa kweli.
mm, mm,
Tena ile hasa hasa. Yaani wewe unahamisha kila kitu mpaka miguu naingia nayo ndani hivyo.
mm,
Sasa yule nilimsikiliza alisema kwamba alikuwa mpaka anakopa.
mm. Yes, ana kidogo hapo ndo katoka nje frame.
Yeah. Okay.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Mm,
Alikuwa anakopa, unaona imali tu ampe mwanaume yule mwanaume sijui hela sijui nini.
mm, mm, yes, yeah.
Katika mahusiano ipo hivi, hatukatai kumsaidia mwanaume lakini awe mume wako bwana.
Mm,
Akiwa mume wako kumsaidia ina make sense.
mm, mm,
Lakini hawa vijana kwamba eti njoo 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 sijui nikope nikupe, hapana kwa kweli. Hapo ndo simlaumu kwa sababu alikuwa na upofu. Mapenzi ni upofu.
mm.
Yeah, kwa hiyo hicho simlaumu.
Kabisa.
Yeye nafikiri sasa hivi amejifunza.
Fanya kwa mapenzi. Mm. Wewe kwako ilishawahi kutokea ukamsaidia mpenzi wako huko nyuma? Kuna vitu vya kusaidiana vya kawaida na nini
Yeah.
ulishawahi kufanya na ukajutia baadaye?
Kufanya. Nimejuta.
Kumbe shida haiko kwa huyu tu, mbona ana trend
Yaani sio ku yani kwamba eti ulishawahi nimejuta.
Mm.
Yaani nimejuta sitofanya tena.
We ulinvest moyo na pesa na kila kitu.
Yes. Yaani unajua ile unasema huyu bwana hebu tu nimuonee huruma huyu.
Mm. Mm.
Unajua hata kama mtu wangu unachukua mahela nini nini baba.
Mm. Mm.
So hapo bwana nimejuta bwana.
We kabisa.
Si yani sirudi tena. Ndio maana huo wimbo wanawake wanalia, wana machungu.
Mm.
Ni vitu vya ukweli kabisa.
Watu wameumizwa. Unahisi hiyo inachangiwa na namna ambavyo population ya wanawake ni kubwa, kwa hiyo wanakuwa na ile pressure ya kuwahi niolewe, kwa hiyo nimtengeneze mwanaume, nimshawishi mwanaume. Hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo.
Sisi wanawake wengi bwana, waga tunaamini ndoa ndo kila kitu.
Mm, mm,
Yaani huyu mtu nipo kwenye mahusiano kwa lazima anioe. Nakuta mkaka watu maskini hajajipanga, maisha yake ni ovyo ovyo, wewe una force nioe.
mm, mm,
Sasa baadaye kuja kupigwa matukio sasa ndo unaanza mimi kupenda kidampa hiyo.
mm. Kwa hiyo kuna wadada ambao pia wengi wanafosi ndoa.
Wengi sasa hivi wengi, yaani mtu anafikiri mimi nimefika miaka 30 sijaolewa, afu fanya muolewa, ngoja mimi ni force.
Mm,
Sasa hiyo sio bwana.
mm. Unakuwa mkoma ni mwanaume wakati yeye.
Mwache mwenyewe aamue kwamba bana sasa nishajipanga, nataka nioe, anakuvisha pete. Oh, sikila pale mwanaume anapiga goti moja.
Hivi kwenye hiyo kupiga goti moja ni mwanamke na anatakiwa apige goti au mwanaume au mnatutengea?
Mwanaume anataka kupiga goti. Kwa sababu wewe mimi ndo unaniomba kwamba naomba uwe mke wangu, tuishi wote kwenye maisha yetu.
Kwa nini?
Mimi nipige goti la nini?
Sasa wewe si mwanamke, lazima unyenyekee hata hiyo ndoa yenyewe.
Mimi nitanyenyekea siku ya pete kanisani kwamba pokea pete ndo nitaminya goti.
Eh, eh,
Lakini ile unavyoniomba mimi nikikataa kama sikutaki.
acha. Safi sana, mimi nimefurahi sana. Kwenye situation ya huyu dada sasa, kwa mfano wewe mwenyewe umesema ushawahi kufanya hivyo na ikakuumiza. Unahisi kwa nini mwanamke akiwa anampa mwanaume hela mwisho wake unakuwa mbaya? Kwa nini? Na wanaume akiwa anampa mwanamke hela hakuna tunaweza kuwa hatujui tu sana, na unaweza pumbavu hiyo nilimsomesha na nini, lakini haikuumiza. Unahisi kwa nini nyinyi inawaumiza?
Wanaume akishapata mwanamke wa design hiyo, anahisi kwamba mwanamke hawezi akafanya kitu chochote, yani chochote bila, yani yeye mwanaume ndo kila kitu kwa huyu mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anaamini kwamba huyu mwanamke ananipenda mimi kufa, yani hawezi akafanya kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo sasa sometimes unampa hizo hela, baby chukua 200,000, 500,000, na yeye jioni anampigia baby wake,
Mm. Bebi ana bebi wake.
oh baby, sikuwa nataka hela sina nini, anahamisha muamala.
Mm. Eh. Alafu kuna hiyo maisha pia kwenye mahusiano.
Yapo, yani mtu anakuwa yupo kwa sababu wewe uwaga unampa kitu fulani, lakini sio kwa sababu anakupenda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yuko mtu nyuma ambaye anampenda, ampi ndiye ampi chochote, anampenda.
Ambaye hampi chochote. Mm.
Sasa yule ndo baby, kila siku asubuhi umekula, umefanya nini, lakini yule ambaye anampa yeye hela
Mm. Mm.
akimpigia simu asubuhi hapokei, anatafuta kesho, baby, nilikuwa na kikao, basi sawa, umekula, basi chukua 50,000 hiyo.
Mm. Akiwa na shida zake. Mm. Mm.
Ndo hao akina Kidampa.
Kabisa. Kidampa kwenye stori yake, kipi kimekugusa binafsi ukasema hichi kimeniumiza na
Kwa nini akope hela?
sisi anampenda mwanaume wake.
Yaani mimi hilo ndo kitu.
Ndio kesi yako wewe na Kidampa.
Wewe kwa nini uingie madeni kwa sababu ya mtu mwingine maskini ya Mungu?
Mm. Mm.
Madeni yanauma.
Anasema pia alikuwa na duka mwanaume akamshawishi kwamba liuze duka, nipe hela na mchongo na usikilizia, tutaishi vizuri. Kwenye hicho na akauza akampa milioni 6. Kwako wewe alifanya kitu sahihi au alikurupuka?
Katika Wajinga watano kwenye dunia, yeye tunampa nafasi ya kwanza.
Kwa nini? Hapana, si mapenzi. Alikuwa anamsaidia mume wake, yeye alikuwa anajua.
Yaani kama hakurogwa ni akili yake, basi tunampa nafasi ya kwanza. Kwa sababu hiyo ni mistake ambayo hakuna mtu ambaye anatamani kuifanya kwenye maisha yake.
We.
Hakuna. Yaani sijui dada watu yule kule alipenda. Hata huyo mwanaume atajua.
Anadai pia ni mwanaume wake wa kwanza.
Ndo maana
Hata kwako pia ilikuwaga hivyo kwa mwanaume wako wa kwanza.
ni hata sijui yuko wapi.
We. Yaani umemsahau vibaya.
Sijui.
Alifanya nini huyu? Nini alifanya huyu?
Sijui bwana, yaani sijuage hata yuko wapi, anajua mwenyewe aliko.
Lakini mwisho haukuwa mzuri.
Hivi mnachana kwa mazuri?
Hapa kuna watu wanakubaliana bana, naona tumefika mwisho hivyo.
Wewe mimi kwangu hamna kitu kama hicho.
Hakuna kuachana kwa wema.
Mimi tumeachana, mimi na ni maadui.
We.
Usinipigie sikupigie.
We.
Yaani itokee tu labda yeye tu babani tumeonana za saizi salama basi. Eti oh tumeachana, tuwe marafiki. Marafiki tunaongea nini?
Tunaongea tu mambo mengine kibiashara.
Hamna biashara kwenye ma ex. Ex hana biashara.
We.
Biashara ya ex ni kukuona wewe umepalala. Hiyo ndio biashara yake.
Mchoka.
Umechoka, yani wewe ukitembea hapa kama vile upepo unakusukuma. Hapo anafanya sherehe.
Kwa nini sasa inatokea hivyo? Kwa sababu sidhani kama kuachana ni uadui.
Kwa nini kuacha upendeze?
Kwa hiyo hata wewe mabwana zako ambao unaachana nao unatamaniga wapate maisha magumu.
Kwa nini wapendeze? Kwa misingi gani? Yaani ili wewe
Kwa hiyo ulishawahi kumbloga mtu kwa sababu tu umeona ametoka kwako na amestawi?
mimi kuroga sija kufikiria kwa sababu waga siamini sana kwenye hayo mambo. Yaani siamini kabisa, sio sana. Siamini kabisa. Ila wewe mimi umenipiga tukio. Mimi si nimeumia. Yaani nimekaa ile kwa sababu wakati tunalia, muda mwingine eti kula uli ni ujinga au jamani. Alafu baadaye ni
Ila sasa hivi ushavuka huko kwa kutokula au mapenzi hayazoeleki.
we. Sasa hivi nakula kwanza ndo nalia.
Kwa sasa hivi
Nakula kwanza. Yaani sasa hivi mtu akinitenda, anipige tukio. Sawa, nakaa chini kama kuna parachichi pembeni, kuna maziwa ya mgando, kuna ugali, kuna maharage, nakula kwanza nashiba. Alafu nafikiria, baby umeniacha hii.
Nimeenjoy sana. Mimi ni kushukuru sana. Tuzungumze, wewe ni mdau wa sanaa, lakini pia nadhani pamoja kwamba unafanya gospel, pia Bongo Flava unaifuatilia. Kuna Diamond na Zuchu, ni watu waliopo kwenye ni wasanii lakini waliamua kufunga ndoa kama the same pia na Nandy na Billnass. Nataka uniambie machaguo aliyofanya kwamba sisi ni wasanii lakini still bado tunahitaji kuwa na familia, kuwa na mke, kuwa na mme na nini, ni sahihi?
Ni sahihi. Kutokana na mioyo yao kuwa ni mioyo ya chuma. Wale wote wana mioyo ya chuma, kwao ni sahihi kwao.
Sio rahisi yani.
Sio rahisi, mimi siwezi. Yaani siwezi. Zile nyimbo za Diamond, mimi siwezi.
Kwa nini sasa?
Haiwezekani.
Una wivu sana.
Ni sana. Na ndio maana sitaki kuwa na mtu ambaye ni msanii huko, no hapana. Yes.
Kwa hiyo Zuchu pale ana moyo na Diamond kwa Zuchu pia ana. Au yupi ambao unaona na
Zuchu ana moyo.
ila
Wimbo mpya Diamond huu. Hapana.
Kwa hiyo sasa hapo kinacho wimbo ndo shida au video vixen ndo shida au nani?
Video Vixen, kwa nini unavaa vile afu ni mume wangu? Mimi hapo nisingeweza.
Ni biashara ile.
Ndio maana nasema Zuchu kwa kweli tutampa maua yake. Ndugu yangu yuko vizuri. Mimi siwezi. Ujue hata bwana binafsi at least. Lakini Zuchu
Kwa Nandy at least yeye maumivu yanaweza kuwa sio hivi.
sio sana kutokana na nyimbo za binafsi ni kawaida.
Ngumu ngumu.
Lakini Diamond,
Unahitaji usexy fulani.
Zuchu ndugu yangu hapa nampa heshima, yani kwa heshima zote.
Lakini mwenyewe anafurahi, hana shida kwa sababu si anaelewa kazi ya bwana wake.
Anaelewa kwa sababu na Zuchu pia ni msanii. Ndio maana haiwezekani leo Diamond aje kumuoa mtu ambaye sio msanii. Haiwezekani sana.
Itamtesa.
Kwa hiyo wale
Kumuelewesha kwamba ilikuwa video tu baby.
ndio maana unaona Diamond na Zuchu watu wanaongea, wanasema, mwisho wa siku nini? Wako pamoja. Kwa sababu wale wana akili ya kibiashara, wanafahamu biashara inavyokwenda. Yeah.
Na kuna uwezekano kipindi anashuti Diamond Zuchu alikuwa pembeni.
Inawezekana simama mjengo yule.
Kwa lazima achunge kila kitu.
Inawezekana.
Lakini kwa namna unavyosikia wanaume wanatamaa na nini, kuna wakati mwingine unahisi Diamond anateleza si kwa kutaka, ni kwa sababu tu wanaume wanatamana.
Inawezekana.
Unakuta video vixen ni mzuri amekaa hivyo na nini, mitego mingi, na unakuta pia video vixen wakati mwingine na yeye ana matamanio yake kwamba Diamond mkubwa amekutana naye kwa mara ya kwanza. Unahisi kuna wakati mazingira kama yanapelekea Diamond kumchiti Zuchu?
Sasa hapo hatumzungumzii Diamond kama msanii, kama mwanaume. Unaelewa? Kwa hiyo maana hiyo ni akili ya mwanaume, yani akili kichwani kwa mtu. Kama akiamua kwamba huyu mbona huyu mzuri sana kupita mke wangu, akiamua kupita, hiyo ni tabia ya wanaume, hatuingilii. Lakini mimi naamini mpaka wamefikia hatua hiyo, mpaka leo wapo pamoja kutokana na maneno yote, lakini wako pamoja, hawachi, wanapendana bwana.
Na uliamini kwa yale maneno Zuchu anachika muda
So niliamini, ila mimi ningekaa nafasi ya Zuchu, mimi ningeondoka sana.
muda mrefu
Yaani kwa sababu yani nisingeweza kuvumilia, yani huku unaamka asubuhi, unaamka asubuhi wanakuataki. Lakini Zuchu kwa kweli nitamfuata yule Mpemba, si Mzanzibari yule. Anipe somo kidogo.
Kuhusiana na masuala ya mapenzi.
Uvumilivu. Anipe nondo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.